Makali kuwili. Endelea.
Inaendelea akisema, haya ndio anenayo yeye aliye na upanga wenye mkali kuwili,
Sawa. Na pajua
na pajua ukaapo,
hapo kanisani, hapo kanisani
na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi
ehe,
cha Shetani anayo.
mpe Kiti cha enzi cha Ibilisi kiko wapi? Ikulu ya Ibilisi inaitwaje hapo ndugu yangu? Ndio unaona mnachanganyika wanawake na wanaume ndani kama vile mdhokoi, mahindi, maharagwe, makaa, mawe umo umo, yani hakuna mpangilio yani.
Anasema niregelee.
Rudia tena ndo aione vizuri.
Anasema, inasema hivi, na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika,
Ehe. Ni malaika anayetuma kwenda kanisani. Ehe.
hayo ndio anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye ukali kuwili,
Safi kabisa, wenye makali kuwili ametuma kwenda kanisani.
na pajua ukaapo, ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani anayo.
Endelea. Yani hapo kanisani ehe, mpe Ikulu ya Ibilisi, maandiko yanasema ni wapi?
Hii maandiko sikiza, nataka uielewe vizuri. Mnaielewa? Sijui mnaielewa.
Tunaelewa Kiswahili.
Watu wengi wanaingilia kanisani, si wote,
Na kwa malaika wa kanisa, sio wote.
si wote, si wote,
Sasa kama sio yote, ni lini?
si wote.
Na wewe umetuambia Yesu hakuingia kanisani, alienda msikitini. Nyinyi makanisani mnafuata nini? Kanisani unafuata nini? Na kumbe Yesu alienda msikitini. Kakangwe Meshak, nikuulize kitu.
Yes. Niulize.
Ukiona mtu anaenda msikitini kila mara, huwa ana dini gani?
Ni Muislamu.
Biblia inasema Yesu alikuwa anaingia wapi?
Kwa msikiti,
Kama ilivyokuwa
desturi yake,
na umesema desturi maana yake ni nini?
mazoea
Eh? Kwa hiyo mazoea ya Yesu alikuwa anaingia ndani ya Ukiona mtu mazoea yake anaenda msikitini, ana dini gani?
ya msikiti. Muislamu.
Kwa hiyo Yesu alikuwa ni
Alikuwa Muislamu.
Takbir. Hiyo ndio imani.